Marufuku kuchukua tumbaku, hela ziko pale, anatuwekea hela zetu kwenye akaunti, shilingi ngapi? Ndo ananyanyua mzigo anatoka. Kamati ya usalama ni waombe, vinginevyo huku tutatimuana. Na mimi huwa sishindi. Mimi nimepewa dhamana ya kuwasimamia kamati ya usalama za mkoa na wilaya. Sasa nikiona kwamba kampuni inapewa tumbaku alafu hela hajaweka kwa wakulima, mimi naanza na kamati ya usalama. Siwezi kuwaacha, kwa sababu kila mwaka hivi vitu tusipo, nyinyi hawa watu wao wanachoangalia rais, nyinyi ndio mnakuja kupata tabu, mara kuchunguza, basi kufanya nini? Sasa si bora tukomae nao kabisa. Hiyo kampuni waambie, wape salamu, hakuna kuchukua tumbaku. Pesa ameweka mule, tunaiona kabisa chama cha msingi imewekewa mzigo wake. Wakulima wameanza kuingizwa kwenye akaunti, abebe tumbaku aondoke nayo. Lakini sio kwamba hela hazipo alafu anakuja anatubebea tumbaku yetu, tunakuja kumkamatia Mbeya mjini pale. Safari nitalala mbele na kamati ya usalama, sitakubali. Kwa sababu kero zinakuja kwangu na watu wanasema mkoa wa Mbeya wakulima hawajalipwa. Hawasemi wilaya ya Chunya, wanasema mkoa wa Mbeya wakulima hawajalipwa.
Na kwa maelekezo aliyotoa, tumekuwa tukipambana na walanguzi. Kibaya zaidi kwenye walanguzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kidole wanasema sio kizuri, hata humu wamo.
Mimi sinajua.
Hata humu wamo. Viongozi, kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi ya viongozi wa AMCOS ni wauzaji wakubwa wa tumbaku ya magendo. Kuna wengine tunawafahamu, hatujawakamata tu, lakini labda wameacha. Lakini kwa kweli alichokuwa anakiongea mwenyekiti wa union, tunahitaji ushirikiano wa pamoja. Hili jambo sio rahisi sana, ni maslahi ya watu. Kuna mwingine anaweza kasifu kweli kuna kazi imeonekana, lakini kuna wengine pengine hawanitaki kabisa kwa sababu tu nimekamata maslahi yao. Mimi niwaombe sana tusaidiane. Mwenyekiti wa union nafasi hii alionayo naye anatamani awe nayo, na mimi ukuu wa wilaya nautaka, ndugu zangu. Anapolalamika mwananchi mmoja, sio issue tena ya union, ya mwenyekiti wa union, ni ya kwetu sote.
Tumeona matokeo ya mkutano huu. Umekaa mwaka jana pale Lupa, matokeo tumeona sekondari inajengwa. Kwa ni matokeo ya mikutano yako ya wadau. Lakini pia leo umesema sana juu ya swala la bei za tumbaku kuwa ziboreke, zitoke pale zilipo, walau wakulima wawe wanachangamuka kuliko ilivyo sasa. Naamini kila mmoja amesikia humu ndani. Kwa maneno uliyoyasema, kama wenye kusikia tunasikia, bodi ya tumbaku wanasikia, kampuni wamesikia, naamini mwakani kutakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu kilio kilichopo huko kijijini ni kikubwa mno. Wanalalamika sana, wanalalamikia kampuni, wanalalamikia bodi ya tumbaku, lakini pia wanatulalamikia na sisi wasimamizi kwamba na nyinyi wasimamizi ni kama hamtutetei. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajitahidi sana kwenye kupanga bei ya tumbaku, tunashiriki, tunajitahidi sana. Shida kuwa na kampuni chache za ununuzi ndicho kinachotupelekea inafika mara tunakuwa kama tunawabembeleza kwamba basi kwa kuwa tumbaku tumelima ikanunuliwe. Lakini ujio wa kampuni hii inayokuja kidogo ni kama inatufungulia soko, tukarudi nyuma kule tulikotoka. Hii kampuni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na maneno mazuri uliyosema kwamba tufike tuje tuitambulishe, lakini inaonekana ujio wake unaweza kuwa mkombozi kwa Watanzania. Kweli tutatekeleza.